Mtoro TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Qala Allahu ta'ala subhanahu wa ta'ala: wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt an la tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa adhdhin fi an-nas bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo ni mwezi 28 kulinganisha na mwandamo wa mwezi katika eneo tulilopo, kwa sababu maelekezo yanatutaka sisi tufuate mwandamo wa mwezi. Kwa hiyo leo ni mwezi 28, takriban siku moja au mbili tutaingia katika mwezi wa Dhulhijja. Huu ni mwezi kwanza, ni mwezi wa 12 katika hesabu ya hesabu za kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini ni mwezi ambao una sifa mbili. Sifa ya kwanza ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika habari za hija aliposema: alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hakika hija ina miezi maalum. Kwa miongoni mwa miezi maalum ni mwezi wa Dhulhijja. Mwezi mwingine ni Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja yenyewe, ambao ni siku 10 za Dhulhijja na kwenda mpaka siku 13, yani siku za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Kwa sifa ya mwezi huu kwanza muelewe kwamba ni katika mwezi ambao unabeba nguzo ya Uislamu, nguzo ambao ni kwenda katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kufanya haji. Lakini mwezi huu pia ndugu zangu ni mwezi ambao umepata bahati ya kuingia katika miezi minne mitukufu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahr, hakika mwaka mzima una miezi 12, na hii ni fi kitabillahi yauma khalaqa as-samawati wal arda, ni toka alivyoumba mbingu na ardhi, yani vitu vyote alishaviumba, lakini vilikuwa vinakwenda katika mtindo wa miezi 12. Lakini akasema minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 iko miezi minne ambayo ni mitukufu.
Miongoni mwa miezi mitukufu ndanimo ni mwezi huu wa Dhulhijja ambao siku mbili moja utaandama. Kwa hiyo ni wakati ambapo lazima tuwe makini, mwezi ambao umekusanya sifa zote hizi, ambao wa Dhulhijja, ingawa nyuma yake ni Dhulqaada, baadaye Muharram na mwezi mwingine ni Rajab, kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndani ya mwezi huu kuna vitu tumeambiwa tuvifanye na vingine tumekatazwa. Aya ya Mwenyezi Mungu katika surati Tauba ambayo ndio inaelezea miezi na utukufu wake, Mwenyezi Mungu anatuambia fala tudlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii, katika miezi mitukufu ukiwemo Dhulhijja ambao unakuja. Kwa hiyo leo ni vizuri tukajiandaa kwa ajili ya mwezi unaokuja kuandama, na mwezi leo 28 Dhulqaada, kwa 29 kesho tunaweza tukaangalia mwezi au 30 kwa kutimiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj amemueleza Saidina Ibrahim juu ya kutubeba katika suala zima la ibada ya hija. Mwenyezi Mungu anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albaiti, Saidina Ibrahim tulimuweka katika eneo la Baitillahi al-Haram. Hapa inazungumziwa Maka, kama tulivyoeleza kwamba alivyokibeba kizazi chake cha Nabii Ismail pamoja na mama yake, akaenda akawaweka pale bila kujua kuna jambo gani. Sasa Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba pale ndipo alipomweka kwa makusudio ya kwamba ni katika nyumba, na baadaye Ibrahimu anaambiwa apandishe au aendeleze lile jengo au aendeleze Al-Kaaba, kwa maana ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alitakiwa ajenge na Ibrahimu akajenga, na baada ya kujenga sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelekeza, anasema hapo hapatakiwi kushirikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani tunachokifanya pale lazima aabudiwe Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani hakutakiwi kuletwe masanamu, hakutakiwi kuletwe waganga, hakutakiwi kuletwe wapiga ramli, hakutakiwi kuletwe kila kitakachotafsirika ni shirki. Na hii inazungumzwa kwa sababu enzi na enzi kulikuwa na mtindo huo, na mtindo huo ulikwenda mpaka alipokuja hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani watu wa eneo lile walivyokuwa katika hali ambao ya upotovu. Sasa Mwenyezi Mungu anaamua jengo lile lifanyiwe ibada. Anasema inatakiwa waje watu ambao kwanza uisafishe ile nyumba, kwa maana uiandae. Usafi unaozungumziwa hapa, isafishwe, iandaliwe na watu watambue kwamba ni sehemu ya ibada. Lakini litaifina walqaimina waruk'i sujud, ni kwa ajili wanaokuja kufanya tawafu, kwa maana kuifanyia mzunguko. Na unapozungumza mzunguko, unazungumzia ibada ya umra na ibada ya haji. Na watakaokaa pale, hapa kuna kusudiwa itikafu na wanaoishi maeneo yale, lakini pia na watakao kuja kusujudu, hapa inazungumziwa swala. Kwa hiyo mahali pa kuabudia ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatueleza toka awali kwamba inna awwala baiti wudiya linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Nyumba ya kwanza kabisa kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Bakka, ambayo ni Makkatil Mukarram. Kwa hiyo sasa hapa tunamuona Saidina Ibrahimu amesafisha nyumba ambayo ni nyumba tukufu.
Lakini anaambiwa asafishe kwa watu watatu. Watakuja watu watakaokuja kufanya ibada ya umra na haji kwa maana ya tawafu, na watakuja watu kwa maana ya itikafu na kusali sunna tahiyatul masjid ambayo ni tawafu vile vile, lakini watakuja watu kwa ajili ya kuswali swala tano na sunna na kuleta maombi mbalimbali katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anampa amri Saidina Ibrahim, wa adhin fi nnas bil hajj, sasa watangazie umma watu waje kufanya ibada ya hija. Saidina Ibrahim anashangaa kwamba atafanyaje jambo hilo. Watu, unapozungumza watu unazungumza ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya atuka rijala wa ala kulli dhamir ya atina min kulli fajjin amiqi, watakuja watu kutoka maeneo mbalimbali wakiwa wamechoka, wakiwa kwenye vipando, wakiwa namna yoyote ilajo, lakini watafika pale. Na hii ndio inayotufundisha kwamba usikae ukajidanganya kwamba hujawahi kuitwa. Wapo wasemaji humu mtaani wakisema mimi sijaenda hija kwa sababu sijawahi kuitwa. Mnada wa Saidina Ibrahimu umemuita Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu akisilimu ndo keshaitwa, kwa sababu aliitwa wakati wa hajawa Muislamu. Na Muislamu ndo kabisa unazaliwa na wito. Na ndio maana ukiangalia tabia ile tunayokuwa tunapokezana au tunayoizungumza au tunayoitamka wakati wa haji huwa inaanza na labbaika, labbaika Allahumma labbaika, kwamba naitika, yani unaitika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naitika ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana wito alishaufanya Saidina Ibrahim. Suratul Hajj inatueleza aya ya 28 inatueleza wito huo ulishafanyika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Saidina Ibrahim baada ya kuwaita anasema liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, wale watakapokuja waje waishuhudie nyumba tukufu, washuhudie sehemu ambako ndo ibada zinafanyika, na walitaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitaje jina la Mola wao, walitaje la muumba wa mbingu na ardhi katika masiku maalum. Hapa weka nukta Muislamu wa hutuba ya leo. Wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na walitaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku maalum. Masiku maalum yanaanza utakapoandama mwezi wa Dhulhijja. Hayo ndiyo masiku maalum yaliyotajwa katika Qur'an tukufu katika Suratul Hajj. Kwa hiyo hapo ndipo tunapotakiwa sasa, na ndiyo yaliyotajwa katika Suratul Fajr. Mwenyezi Mungu aliposema wal fajri wa layalin ashr, akaapa kwa alfajiri na akaapa kwa masiku 10. Masiku 10 yako ndani ya Dhulhijja ambayo sasa ndio inaandama hivi karibuni, na faida zake tutaziona na nini ufanye ndani ya siku hizo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mle ndani kutafanyika mambo ya chinjo, kutafanyika mambo ya ibada, kutafanyika mambo ya umra, kutafanyika mambo ya haji, kutafanyika mambo ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutafanyika kulishana chakula, kutoa sadaka ndani ya siku hizo 10 na mpaka siku za 13, yani siku ya 11, 12 na 13 ambao ni ayamu tashriq. Nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja wadhkurullaha fi ayami ma'dudat, na katika siku tatu zile zitajwe na umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku zinazohesabika.
Suratul Baqara inazungumza siku tatu zinazohesabika ambazo ni ayamu tashriq, zile ambazo baada ya Idi, baada ya Haj, baada ya Arafa, siku ya Idi ukiwa haji basi unakwenda kurusha mawe, na siku ya 11 unarusha mawe, siku ya 12 unarusha mawe, na siku ya tatu ya 13 unarusha mawe. Hizo ndo zinakuwa ni siku za chinjo na ndizo za kumwagika damu. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'an tukufu. Hii ina maana gani? Kwamba katika zile damu ambazo tunazizungumza na katika nyakati ambazo za haji, ni lile tendo la Saidina Ibrahim alilotakiwa kumchinja mwanae Ismail, na akawa ametaka kutimiza azma hiyo, na wakati anaitimiza azma hiyo, Mwenyezi Mungu akamletea mnyama ambao ndio ikawa chinjo. Sasa katika kutimiza ada hiyo, basi maujaji wanapokwenda wanachinja kwa ajili ya kutimiza suna ya Nabii Ibrahim na Ismail. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kutakuwepo watu wa haji, ni kwa sababu tu safari hamna, lakini ukifika kule baadhi yenu utaona unakaa siku chache, unaweza ukakaa siku mbili au ukakaa siku tatu. Mwenyezi Mungu anasema faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Ukikaa siku mbili kutokana na hali ilivyo, msongamano, afya, kwa sababu kwenyewe kuna hali ngumu kule, basi hujafanya vibaya, inakubalika. Waman taakhara fala ithma alayhi, na atakayetaka kuendelea pia naye hakuna ubaya katika hilo. Yani kwa maana unaweza kukaa siku mbili au zile siku tatu ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an. Lakini anasema kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Yani fanya hayo kwa ajili ya Mungu, usifanye hayo kwa kufata starehe, kwa kuona kwamba hapa ninapoishi hapana hadhi, kwa sababu unakaa kwenye sakafu na kula chakula cha pamoja, umevaa ihram, pengine hujapata tahaluli ile, unakaa mahali ambapo panatisha, hapana hadhi, kila mmoja yuko pale, fukara, maskini, kiongozi, wote mnafanana. Mwenyezi Mungu anaweka tahadhari, limanittaqa, usifanye kwa ajili ya kuhofia maisha yako kwa sababu ni mtu mwenye hali nzuri. Fanya hivyo kwa sababu ya kuhofu maisha yako, afya, ya kuhofu maisha yako, hali ya hewa na vitu vingine, au misongamano ambayo ipo mpaka sasa hivi. Na wakati mwingine kwa safari hii itakuwa wakati wa COVID, hawataruhusu siku zote hizo, ndio vitu vya dharura kama hivi. Kwa hiyo wattaqullaha wa alamu, na mfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mche Mwenyezi Mungu, annakum ilaihi tuhsharun, kwa sababu kwake wote tutahudhurishwa, tutakusanywa kwa ajili ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaelekeza. Kwa ndugu zangu, katika mazingira kama haya tunajikuta mbele yetu tuna siku 10 ambazo zimetajwa katika Qur'an. Surat Al-Fajr imezitaja, ambayo ni aya ya pili baada ya Al-Fajr, wa layali na ashir. Imetajwa kwamba siku 10. Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri, lakini anaapa kwa siku 10. Siku 10 hizi ziko ndani ya Dhulhijja, ambayo mwezi utaandama baada ya siku 2 na tutaingia katika siku hizo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuondolee kila la shari, na atujalie tuweze kuudiriki mwezi huu wa Dhulhijja kutokana na utukufu wake, ambapo sasa katika hayo tunakuta ndani yake kuna vitu viwili ambavyo tutavipata katika hutuba yetu ya pili, Mwenyezi Mungu akitujalia. Fallahu ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin, wa idha quri'a al-Qur'an wa idha qara'ta al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa adhin fi an-nas bil hajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir ya'tina min kulli fajjin amiq. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahal azim li wa lakum wastaghfiru anni wa ankum an jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Kama tulivyozungumza hutuba yetu ya kwanza kwamba tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada, lakini tunaelekea ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja umepata sifa nyingi, na miongoni mwa sifa hizo ni kwamba uko katika miezi mitukufu minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani kama hotuba yetu ya kwanza ilivyoeleza, lakini pia uko ndani ya miezi mitatu ya maandalizi ya ibada ya hija. Kwa namna hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema tusidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii. Na mwezi wa Dhulhijja tuone matukio mawili ambayo ndio tuyabebe, twende nayo, tuyafanyie kazi. Tukio la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha raaitum hilala Dhulhijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsiku an sha'rihi wa azfarihi au fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a. Itakapokuwa imewafikia mwandamo wa mwezi wa Dhulhijja na akatokea miongoni mwenu, wa arada ahadukum, miongoni mwenu akawa amekusudia kuchinja, basi awe amejihadhari baadhi ya mambo kuyafanya. Asikate kucha, asipunguze nywele, na ikaja katika riwaya kwamba pia asiudistabu mwili kwa maana ya kujikatakata au kujichora, kwa wale ambao wanafanya uchoraji na wale ambao wanafanya mambo ya kienyeji. Kwa maana Uislamu unafahamu wazi kwamba kila jambo ambalo analo mwanadamu linatembea na linajulikana na kila mmoja anajua anachokifanya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba ikitokea mmoja wenu amekusudia kuchinja kwa ajili ya chinjo ya Dhulhijja, basi asikate kucha, asinyoe nywele, wala asifanye mabadiliko katika kiwiliwili chake. Hapa lazima kuna ufafanuzi ambao inabidi twende pamoja. Anayekusudia kuchinja, baada ya maswahaba kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanakusudia yule kichwa cha nyumba au mtu aliyekusudia kuchinja mwenyewe, japokuwa chinjo lile litaenea kwa watu wengine, watapata mafukara, watapata maskini, watapata majirani, watapata mashehe, maustadhi na watu kadhaa. Lakini pia hakusudii yeye kushika kisu kuchinja. Kinachokusudiwa ni nia ya kumtafuta mnyama mwenye miguu minne ambaye ndio anayefaa kuchinjwa.
Huyo ndio anayezungumzwa awe ndani ya masharti. Masharti hayo yanakusudia kwamba wewe mchinjaji uliyeweka nia, jisafishe kabisa kabla ya mwezi kuandama. Fanya usafi, kata kucha kama watu wanaofanya ibada ya haji. Mtu anayekwenda hija anahirimia, basi huwa anajifanyia usafi, kukata kucha, kukata nywele, ili ndani ya ihram, ndani ya ibada ya hija hatakiwi kunyoa, kukata kucha, kukata mti, kuwinda, kufunga ndoa, hatakiwi hayo yote mpaka atakapokuwa huru baada ya hiyo ibada ya hija. Kwa hiyo na huyu mkusudia kuchinja, anayekusudiwa hapa ni yule aliyeweka nia ya kuchinja. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ya mchinjaji huyu, anaweza kawa yuko safari na mnyama kamwacha mahali ambapo hayupo, bado hili jukumu la kujichunga linamuhusu, kwa sababu anayekusudiwa kuchinja ni yule aliyemtafuta mnyama ama kumnunua au kumkusudia, ndio huyu tunayemkusudia hata kama yuko safari. Kwa hiyo atakapochinja mwingine sawa sawa, ile ni kama kukata tu, lakini kusudio lililokusudiwa hapa ni kumwaga damu kwa yule aliyekusudia kumwaga damu ya mnyama. Lakini pia imekuja sharti moja hapa. Unaweza ukawa umekusudia alafu ukawa umeenda hija na wewe hutakiwi kufanya chochote. Mathalan, baada ya ibada ya umra au ya haji unatakiwa upunguze nywele au ukate. Hapa hili sharti linaporomoka, linafatwa sharti la ibada ya umra. Kwa hiyo utapunguza nywele. Swala la kupunguza nywele kwa sababu liko ndani ya utaratibu wa ibada na lenyewe litaporomoka. Kwa hiyo vitu ni vitu ambavyo wakati unataka kuvifanya, kaa karibu kabisa na jirani yako ambaye ni alim na mashehe wapo, watakufafanulia kwa kirefu ili upate thawabu hizi hapa ambazo zinatakiwa uzifanye. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hapo sasa, ukishachinja yule mnyama, na anachinjwa tarehe ngapi? Anachinjwa tarehe 10. Kwa hiyo kuanzia mwezi mosi utafunga, mwezi pili utafunga, mwezi tatu utafunga mpaka mwezi 9. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inazungumza masiku 10. Kwa ndani ya masiku 10 kuna siku 9 za funga na kuna siku moja ya sherehe, na hizi zinamuhusu ambaye hajakwenda hija, kwa misingi ya kwamba yeye ibada yake inaishia pale mwezi 10. Ingawa kinachofuata tutaendelea na takbir, tutaendelea na tahariri, tutaendelea na tasbihi na tahmidi kuanzia tarehe 1 mpaka mwezi 13 ambako ndipo zinakoma zile takbira. Kwa hiyo yeyote anayetaka kufunga anataka ipate ibada hii, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, yani kwa utukufu wake na ubora wake, ni masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Kwa hiyo utakapofunga, utakapokusudia kuchinja, utakapofanya ibada ndani ya 10 lile, ndani ya 9 ya funga na 10 ya kufungua ya sherehe, basi utakuwa uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utapata daraja kubwa, utapata msamaha, utapata kutimiziwa mambo yako ambayo ulikuwa unayakusudia, na ndicho kilichokusudiwa katika masiku haya. Kwa hiyo kwa wale ambao hawaende hija wamepewa zawadi hii, na wale wanaokwenda hija wanazo zawadi zao na masharti yao ambayo hufanana fanana, kwa sababu siku hiyo ya tarehe 10 wakati watu wanaswali Idi, maujaji na wenyewe wanachinja na wanakula nyama mpaka siku 3, na hizo ni siku za kuchinja, ni siku za kumwaga damu, na wenyewe wana mambo yao. Wakati huo na wewe una mambo yako, lakini utaongeza siku 3 za takbira ambazo ni za baada ya swala, za mara kwa mara baada ya swala, ambazo zinakoma Baada ya salati al-asr mwezi 13. Lakini kabla ya hapo unatakiwa uendelee na takbira utakapoona mwezi umeandama. Tuzingatie kitu kimoja ndugu zangu Waislamu. Katika kufunga katika Dhulhijja, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaposema kwamba idha raaitum hilalan Dhulhijja, itakapokuwa imewafikia mwezi wa Dhulhijja, hapa inakusudia muandamo wa mwezi. Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema sumu liruyati wa aftiru liruyati, fungeni kwa kuona mwezi au kwa mwezi kuonekana. Kwa mujibu wa taratibu zetu sisi tutafata taratibu zetu tunazozitumia katika muandamo wa mwezi wa Ramadhani na miezi mingine. Kwa maana hiyo tutawasikilizia viongozi wetu na ndio utakuwa muandamo wa Dhulhijja umeingia. Na ama wengine wana fatwa zao, wale wanaofuata mwezi wa kimataifa wao wana taratibu zao, kwa wakisikia popote umeandama ina maana wataanza mwezi mosi Dhulhijja. Na wale wanaofuata mwezi wa Saudi Arabia na wenyewe wataanza tarehe 1 ya Saudi Arabia, wataenda nayo huko. Sio kazi yangu. Kazi yangu sisi ni kuhakikisha sisi mwezi tunaouzungumza ni mwezi utakaoandama kwa kusikilizwa na kutangazwa na kamati ya mwezi ambayo iko chini ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair. Kwa hiyo tusiache hizi siku, tusiziache siku hizi. Ni masiku machache, ni masiku maalum. Mwenyezi Mungu kayaita masiku maalum, na yale masiku matatu kayaita maadudat, masiku yanayohesabika. Katika kufanya hivyo huwezi kujua, pengine jambo lako likatimia ndani humo, pengine jambo lako likarekebika ndani ya masiku hayo, na baada ya hapo utaendelea na maisha yake. Lakini Nabii Huraira radhiyallahu anhu akiwa wanatueleza walipokuwa wako sokoni, na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatueleza kwamba unajua wale walikuwa ni wafanyabiashara, walikuwa wakienda sokoni wanauza na kununua, wanaenda na kurudi. Basi tunaambiwa kwamba walikuwa wakitoka sokoni na kwenda sokoni wakitoa takbira na wakiwa wanawahamasisha watu watoe takbira wote kwa pamoja, ambayo ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, khususan minhum dhil asr al ariq amir al mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zaid al awwab an-natiq bis-sawab amir al mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala sadillahi al-ghalib أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية العشرة المبشرة الذين باعوا تحت الشجرة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم له يستجيب لكم، ولا ذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وجل وتم وأهم وأكبر.
Hii ni Mtoro TV.